Alikwenda kuipa mawaidha nafsi yake huyu bwana pale makaburini. Anasema ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu wa aina almuhtaqar. Nilikwenda nikayanadia makaburi, yuko wapi mheshimiwa na yuko wapi mnyonge? Ukienda kaburini pale si wamelala wote kimya? Naam. Kuna yoyote anasema pale? Tajiri, maskini, mfalme, wote kimya. Wa aina almu'azzam wa aina almuhtaqar wa aina almudillu bisultani, na yuko wapi ambaye anajivuna kwa ufalme wake? Hata mwanadini, hata mfanya ibada, na yeye wote wamenyamaza pale kimya. Jamani, akaambiwa tafanu jami'an fama mukhbirun, wamekwisha wote, hakuna anayeweza kutoa habari. Wamatu jami'an wamata alkhabar, na wamekufa wote na habari yao imekwisha. Fayasa ile an unasi madha, ewe mwenye kuuliza juu ya watu ambao waliokwisha pita, amalaka fima tara mu'tabar, je wewe hupati ibra? Eti ndugu zangu nawauliza, mliwahi kuona siku yoyote wale waliokwenda kabrini wanahamishwa kurudi magorofani? Naam. Fahal yuntakalu ahlu alqubur ila alqusur am ahlu alqusur yantakiluna ila alqubur? Je, mliwahi kuona watu wa kaburini wanapelekwa maghorofani au watu wa maghorofani ndio wanapelekwa kaburini? Kwa hiyo kule ndio site. Kwa hiyo watu bora ni wale ambao wamejitengenezea maisha yao hapa duniani kwa maslahi ya maisha, na wametengeneza vitu vya kuondoka navyo kaburini. Vitu vya kuondoka navyo, yaani vitega uchumi na vitega thawabu. Vitega uchumi, vitega uchumi na vitega nini? Vile vya uchumi vinabaki huko duniani, vile vitega thawabu ndivyo wanavyokwenda navyo wapi? Akhira. Tena baba yangu, jitengenezee baba. Kwani wewe hichi kizazi unakionaje? Kizazi hichi cha kwetu wewe unakionaje? Qadim ma malakta wa anta hayu, yatangulize baba yangu unaoyamiliki mama yangu. Usifikiri kuna yoyote ambaye atakufanyia ukiondoka. Tengeneza amali zako kabisa. Kuna baba mmoja alikufa akaacha nyumba 6 na watoto wake ni 6. Katika watoto wale akatoka mmoja akasema, mnaonaje katika hizi nyumba moja tukiiuza thamani yake tumjengee marehemu baba yetu wakfu wa msikiti. Yule mdogo kwanza ndo akaanza kupinga. Ani brother, aweza kuambia mimi hela yangu hakuna. Kwani yeye dingi mwenyewe alikuwa hayaoni? Anasema hela yake kaka. Ile wewe uliopigania mpaka ukapata vidonda vya tumbo, hawako tayari ujengewe wakfu. Kuna mmoja yeye alikufa, mirathi yake ikagawiwa kwa watoto wake. Bwana mmoja mzee wetu pale Tabora, mzee Maharuki, anasema Amiri Lulu, tuliwaendea wale watoto tukawaambia, si mmegawana mirathi ya marehemu baba yenu? Hebu fikiri, yani wanabembelezwa juu ya hela ulioiacha wewe. Mfanyieni ihsani marehemu baba yenu. Baba yenu alikuwa na uwezo lakini hakujaliwa kuhiji, na ihsani yenyewe fanyeni hivi, kila mmoja katika ile hela ambayo aliyoipata mtoe fungu kidogo kidogo kidogo, liunganishwe lile fungu, akahijiwe nani? Marehemu nani? Baba yetu. Yani wanabembelezwa. Yani hela uliacha wewe iko mikononi mwao, sasa wanabembelezwa. Kwani unadhani walikubali? Walikataa kistaili tu, inshallah inshallah, inshallah. Qadim ma malakta wa anta hayyun, yatanguliza unaoyamiliki. Si unaona huu wakfu Sali ya amiri wetu, Amiri Alhamisi na amiri wetu wakati wanasema bwana aliyeiacha ni nani? Bwana Abdullahi aliacha, ameweka kitega thawabu chake. Sasa unafikiri kama ingekuwa hajatoa kabla hajafa, kingebaki miongoni mwa kizazi kikipiga hesabu ya hela kitakwenda kwenye mambo ya nani? Tena ukitoa toa kabla hujafa, anasema brother, unajua ani Dingi alisema hivyo kwa sababu alikuwa kazidiwa homa. Yaani eneo hot cake bwana, unaitoaje fi sabilillah?